Kwenye launching ya Professor Jay Foundation, tuko na MAARIFA, moja ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri sana, na miongoni mwa wasanii ambao Professor Jay anawakubali, nishie kumsikia pia akizungumza kwa kauli yake pamoja na MAARIFA.
Yeah.
Kazi inakuwaje?
Kama kawa.
Poa.
Mungu ni mwema bwana.
Professor Jay ni nani kwako?
Oh, Professor Jay ni msanii, lakini pia Professor Jay ni kiongozi. Professor Jay ni mshauri, lakini pia Professor Jay ni alama ya muziki wa Tanzania. Ni muziki kiujumla, ni sio tu rap music. Muziki kiujumla wake. Professor Jay ni alama ya muziki wa Tanzania. Leo ukimzungumzia Professor Jay popote, maana yake unazungumzia muziki wa Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo mimi nimekuwa nikimtazama Professor Jay.
Ametoka kuumwa, tunafahamu takriban mwaka mzima yuko kitandani. Amekuja ametoa wimbo pia ambao unaweza ukiusikiliza unaona namna gani ambavyo alikuwa ameumizwa na kile ambacho usikilize.
Mimi nilishindwa kuumalizia ule wimbo. Nilishindwa. Yani nilishindwa, yani kwa sababu namjua Professor Jay akiwa katika hali ambayo hakuwa nayo sasa. Na ni brother ambaye nimekuwa nikikutana naye tunaongea, ananiambia hiki, ananiambia kile, tunapigiana simu. Nilishindwa honestly, yani nilishindwa kumalizia ule wimbo kiukweli, yani nilishindwa.
Moja ya kauli yake ambayo alihojiwa akazungumza akasema ule uwezo wa kuzungumza kama kawaida zamani ama sauti kuitoa vile hana tena kwa sababu alifanyia operation yako.
Yeah. Yako, yes.
Ile ina maana gani hasa kwa wasanii pia kama nyinyi ambao tunafanya music, tunafahamu pia wakati mwingine maisha yanabadilika na nini, inaleta funzo gani hasa ama elimu gani kwa sisi ambao bado tuko wazima?
Oh, ni kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Yani unajua kuna mifano mingi sana inaweza kuthibitisha uwepo wa Mungu. Mungu hawezi kushuka na kukwambia mimi hapa nipo bwana. Ni kitu kigumu sana. Lakini ipo mambo mengi yanaweza katokea kwenye maisha yetu yakathibitisha uwepo wake. Ukiangalia namna ambavyo amepitia kwenye ile hali ya kuwa mgonjwa mpaka kuwa hivi alivyo sasa. Yani na kuna watu waliumwa usiku, asubuhi wakafariki. Kuna watu walijisikia vibaya jioni, jioni hiyo wakafariki. Lakini yeye amekuwa katika hali ambayo ya sintofahamu kwa muda mrefu sana. Lakini Mwenyezi Mungu ameonesha kwamba mimi nipo na huyu kiumbe bado nahitaji aendelee kuwepo kwa ajili ya kufikisha kile ambacho mimi nakikusudia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulielewa kwamba uwepo wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya maisha mengine. Yani tunapoishi katika zile kanuni zetu lazima tujiandae kwa surprise. Yani kuna vitu vinaweza vikatokea tofauti na vile ambavyo tumevitarajia na tuwe tayari kuvipokea. Kwa sababu kwa mfano baada ya profesa kupitia maradhi aliyokuwa nayo na kuja kupata nafuu ambayo yuko nayo na yuko nayo sasa hivi, watu wengi walihisi labda pengine hatakiwi kufanya tena mziki. Lakini kumbe yeye ameona kwamba hapana, yani mimi natakiwa kuonesha kwamba hii hali nilionayo bado mziki tunaweza kuufanya, kwa sababu kwenye mziki wetu ambao tupo kuna watu ambao tunajua Professor Jay alikuwa kama hivi ambavyo MAARIFA anaongea, kisha amekuwa na ile hali ambayo yuko nayo. Lakini kuna mtu ameingia kwenye mziki akiwa tayari ana hali ambayo Professor Jay yuko nayo leo. Sababu tunajua kuna watu ni vipofu na wanafanya mziki, kuna watu ni walemavu, kuna watu wana changamoto nyingi sana, lakini bado tumaini lao ni sanaa. Kwa hiyo Professor nafikiri amefanya vile pia kuencourage wale watu kwamba kuwa na hali fulani isikufanye uone kama hauwezi tena kufanya kazi ya muziki. Nafikiri hiyo ndo kwa mimi nilivyomuelewa haraka, hiyo ndo kusudio lake hasa la kuona kwamba pamoja na hali nilionayo, lakini nitaingia studio na nitarekodi, kwa sababu kuwa encourage wengine hali walizonazo wasione kama wamefikia mwisho wa kufanya kazi zao za sanaa.
Amezindua foundation ambayo leo anaenda kuizindua rasmi na uko hapa pia.
Yeah. Yeah.
Unatarajia nini hasa kwenye hii foundation?
Oh, natarajia muendelezo wa kuendelea kuisaidia jamii, kwa sababu unajua mfano sisi kupitia maarifa na elimu tumekuwa tukifanya hivyo katika swala la elimu na tumefanya hivyo katika masuala yanayohusiana na elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo tunapoona wadau wengine wanatokea, leo hii Professor Jay kupitia Professor Jay Foundation amechagua eneo la figo. Tunatamani kuona na wadau wengine wengi wakitokea, na itakuwa rahisi wadau wengine kutokea pale watakapoona wadau waliopo wanafanya vitu na vinaleta matokeo. Kwa hiyo naamini kwa nguvu ambayo Professor Jay yuko nayo, ushawishi ambao yuko nao kwenye jamii na katika serikali, itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kufikia malengo ambayo anayakusudia. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kwa namna moja au nyingine kumuunga mkono kwa chochote ambacho unaona kinawezekana. Kama hivi unaweza kuja, utakuja, ukiweza kutoa mchango, ukiweza kuhamasisha wengine, fanya kwa nafasi yako ili tuweze kuhakikisha Professor Jay Foundation inaendelea kuwa na nguvu na kufanya vilivyo bora.
MAARIFA ni miongoni mwa wasanii ambao wameanzisha foundation akiwa bado ni wasanii wachanga sana ama wadogo. Yaani ukiangalia umri wake na mambo aliyobeba ni makubwa sana. Changamoto ziko vipi hasa? Profesa anaenda kuanza pia. Wewe umeanza. Moja ya kauli ambayo watu wanapenda kuzungumza, foundation inachukulia kama ni taasisi fulani ya upigaji. Ndio hii image ambayo iko kwenye mtaa pia ambao watu wanaamini vile.
Kuna changamoto ziko vipi hasa kwa wasanii unapoanzia foundation?
Hiyo perception ipo kwenye jamii. Yaani watu wakiona unaanzisha foundation wanafikiria kama unaenda kupiga hivi, lakini kiuhalisia zenyewe kwanza zinatambulika kama non profit organization, yani ni mashirika yasiyotengeneza faida. Yaani wewe hutengenezi faida yoyote ile, unatakiwa kuhakikisha unasaidia jamii. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivi ni kwa sababu anataka jamii isaidiwe, kwa sababu unajua changamoto zilizopo katika jamii zetu ni ngumu kuacha mzigo huo wote kwa serikali. Serikali peke yake haiwezi kumaliza hivyo, ni lazima kuwe na wadau ambao wana ushawishi. Kwa mfano tumeona hapa kuna wadau mbali, kuna mabenki, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hizi ni sekta binafsi ambazo yeye kupitia influence yake maana yake amezishawishi ziende kutatua changamoto katika jamii. Hicho ndo kitu ambacho kikubwa kinafanyika na sio kutengeneza faida binafsi. Kwa hiyo hiyo perception ndio inakuwaga kama changamoto, lakini mwisho wa siku the more watu wanafanya na vitu vinaleta matokeo, inaleta ile picha tofauti kwa jamii kuona kwamba kumbe hawa watu hawako kwa ajili ya kutengeneza faida zao binafsi, lakini wako kwa ajili ya kuunga mkono serikali ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.
MAARIFA, nataka unisaidie kwenye hili, kwenye maoni yako pia.
Yeah.
Wasanii wa hip hop wamekuwa ni wasanii ambao inawezekana wasifanye vizuri sana kwenye kuzungumziwa na kwenye mambo mengine ambayo ya maisha yao, lakini inapokuja ending yao ama mwisho wao, unaona kabisa wengine wanakuwa ni wabunge, wanakuwa ni watu fulani kwenye serikali, mawaziri kama Mwana FA pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
MAARIFA, kwa nini wasanii wa Bongo Flava gap linakuwa ni kubwa sana kwenye hapa? Tatizo liko wapi?
Oh, sijajua na ni ngumu kulielezea hilo kwamba tatizo liko wapi, lakini nafikiri mimi sioni kama ni ya kitu ya wana hip hop pekee. Yaani natazama tu kwamba ni ya wasanii kiujumla. Kinapofanyika kitu sikitazami kama ni watu hip hop wamefanya. Yaani sitaki kutengeneza hiyo mipaka. Mimi naonaga tu ni wasanii wamefanya kitu kwa sababu inaongezea thamani sanaa yenyewe. Leo hii kupitia Professor Jay thamani ya mziki inakuwa kubwa sana. Watu wanauheshimu mziki kupitia watu kama kina Mwana FA, kupitia kwa maana Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia Professor Jay, kupitia watu kama Mheshimiwa Sugu ambaye alikuwa mbunge wa Mbeya mjini na wengine wengi, kupitia kina MAARIFA ambayo wanayafanya, kupitia unaona Mheshimiwa Nikki wa Pili mkuu wa wilaya ya Kibaha. Yani thamani ya mziki inaongezeka kwa maana ya watu wanaona kumbe mziki sio kazi ya ajabu ajabu, yani mziki ni kazi ambayo inaweza kuzalisha watu walio makini. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri mwenye kujifunza na hajifunze. Hiki sio tu kwa ajili ya watu wa hip hop, japokuwa ndo mara nyingi wamekuwa kama frontline kwenye kufanya vitu ambavyo viko chanya sana kwenye jamii, lakini ni wito wa kila mtu anayefanya kazi ya sanaa kuona kwamba ni kwa namna gani na yeye anaweza kuhakikisha analeta matokeo chanya kwenye jamii.
Nilimsikiliza juzi, alikuwa ni nani, legend moja hivi alikuwa anahojiwa, akataja wasanii ambao wanakubali wa hip hop.
Yeah.
Nimekuwa ni wana hip hop, ni moja ya misingi ni kuzungumza ule kweli.
Yeah.
Wewe ni wasanii gani ambao unakubali wa hip hop wa Tanzania watatu?
Oh, na wakubali manake ukinitoa mimi mwenyewe. Oh, sasa kwa jumla ile, yani kwa ujumla Professor Jay yupo Mwana FA, yupo Fid Q. Yani hiyo ndo yao watatu, si umeniambia watatu? Yani hao watatu ndo wako wa muda wote. Yani wasanii wangu wa muda wote wa hip hop kwa Tanzania ni pamoja na Professor Jay, Mwana FA pamoja na Fid Q. Na nimekuwa nikilisema hili mara nyingi tangu nikiwa huko chini mpaka kuwa hapa nilipo.
Kwa nini Young Generation haijatajwa hapa?
Oh, kwa sababu nimetaja wa muda wote, lakini pia wa kizazi hiki wapo ndugu zangu ambao wanafanya vizuri na ninaheshimu. Unajua changamoto kubwa ambayo sasa hivi watu wanaichukulia, watu wengi wanachukulia vitu personal. Ndio maana unakuta kwa kizazi chetu hiki watu wanaepuka epuka vitu vingi sana, kwa sababu unaweza ukasema hivi mtu akaona mbona huyu haijawa hivi, mbona huyu haijawa vile. Lakini kwa kizazi hiki pia wapo ambao wanafanya vizuri. Stamina ni one of the best, kwa sababu wameweza kufanya vitu vingi ambavyo vimeendelea kuipa thamani rap ya Bongo. Lakini pia Moni Central Zone one of the best, nafikiri
Lunya.
ni mzuri pia.
Country.
Yes, ni mzuri, wako wengi sana, yani wako wengi sana, kina Rapture wako wengi, watu wengi sana, yani wako kina Conboi, yani wako wengi sana. Nafikiri tunaona kina Bando, kina Kontawa, yani wako watu wengi sana ambao wanafanya vitu na vinaonekana. Kwa hiyo nikisema ni list hapa kwa kizazi hiki wengi sana, lakini wale nilokutajia watatu ni wale wa muda wote kabisa.
Tulimalize hili. Nani alipokuja kwenye kipindi kile, Khaligraph anakuja Bongo akatoa ile diss track yake na maneno akawa ni mengi sana, wasanii wakajibu kumshambulia hip hop.
Yeah.
Yeye moja ya kauli ambayo alisema yeye alikuja kuichangamsha game ya Bongo Tanzania, hip hop ilikuwa kama imelala hivi. Ile kauli ulikubalia ama jamaa?
Hapana, nafikiri yeye Yeye alitumia rap ya bongo kuchangamisha game yake. Nafikiri hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, na sio kwamba yeye alikuja kuichangamisha rap ya bongo. Yaani yeye alitumia rap ya bongo kuchangamisha game yake upande huu.
Tunaambia nini kijana ambaye yuko mtaani anatamani awe kama MAARIFA, afike somewhere?
Oh, ni kutambua kwa nini unafanya hiko ambacho unakifanya. Yaani hilo ni jambo la msingi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa kama blueprint yako kuelekea kule unapopataka. Yaani kujua kwa nini mimi ni mtangazaji, kwa nini nimeamua kutangaza, kwa nini mimi ni msanii na nimeamua kufanya sanaa. Ukishajua hiyo itakusaidia, kwa sababu hiyo ndio inakusanya kuwa na nidhamu, sasa kuwa na jitihada, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingi sana. Lakini cha kwanza ni kwenye kutambua kwa nini ninafanya hiki ambacho ninakifanya.
Na kwa nini vijana wengi wanafeli kwenye kitu kile wanachokianza kinafeli mwanzo sana? Yaani ukiangalia biashara, sijui ni mziki, sijui ni nini, vitu waga vinafeli hapa mwanzo sana. Tatizo inakuwaga ni nini hasa?
Pengine kuna sababu nyingi, lakini kitu chingine ni consistency. Unajua mwendelezo ndo una determine kwamba utakuwa bora kiasi gani, kwa sababu hata kwenye mbio unajua kuwa mshindi sio vile ulivyoanza, ni vile utakavyomalizia kwenye ile final lap wakati mnaenda kumaliza mbio. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwenye mitikasi mingine ya maisha kwamba the more unaendelea kuwa na progress kwenye kitu chako ndio inakuweka katika nafasi nzuri ya kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri consistency ni kitu muhimu sana kwenye jambo lote ambalo watu wanaliwazia.
La mwisho kwa watu ambao wanampenda MAARIFA, nataka kusikia mambo yake yote ambayo anafanya kwa mwaka huu tuelekee 2024, share nao wanakusikiliza.
Oh, 2023 ndo inaisha. Nafikiri next week kuna wimbo utatoka, utatoka, watu watapenda.
Unaitwaje huo?
Watu waendelee kufanya subira kidogo, lakini wimbo utatoka. Then baada ya hapo 2024 tutaendelea kufanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo let's keep in touch, watu waendelee kumfuatilia MAARIFA, watu ambao wanampenda na najua wanampenda ni wengi sana. Tuendelee kupeana support, ndio kitu ambacho tumeamua kukifanya, hatuna mchongo mwingine. Kwa hiyo watu waendelee kumuunga mkono MAARIFA, maisha yaendelee.
Asante sana.
Aminia.